Nyinyi wawili. Hebu niwaulize nyinyi wawili. Na hiyo kanisa yenu ni ya mama ama ni ya mwanaume?
Ya mwanaume.
Mwanaume. He, he, he. Nimeona ndio maana Lena kila saa mara kanisani, Wednesday fellowship, sijui Friday kesha, Saturday practice. Lena, nakwambia hivi, Jumapili ndio utakuwa ukienda kanisani peke yake. Umenisikia? Kanisani ni Jumapili peke yake.
Sawa.
Na ukicheza na mimi nakwambia utakuwa ukienda mara moja kwa mwaka. Umesikia? Mara moja kwa mwaka, Christmas peke yake. Hata kitambo tulikuwa tunaenda Christmas peke yake.
Oi, Mama Lena. Pole kama nimekosea. Nilikuwa tu nimekuja kujulia Lena hali.
Pole. Pole ni dawa. Nakuja kuniambia hapo pole.
Mam, Elizah hana ubaya.
Nani amekuuliza? Funga hiyo mdomo yako.
Mama Lena, hatuendangi kufanya kitu mbaya.
Nani amekuuliza?
Mam, tunaendanga tu kufanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu Lena. Kazi ya Mungu, kwani wewe umekuwa pastor? Eh?
Hata kuosha church na kuimba kwa kwaya, bado hiyo tu ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu atakuosha. Umeshindwa na kufagia huku, ukashindwa na kuokota hizi kuni zote. Hiyo ya Mungu ndio utaweza?
Pole.
Na unanirushia mdomo hapa. Toka hapa na uende.
Lena, bye.
Bye Elizah.
Bye.
Lena.
Toka uende kwenu. Kazi ni kukuja kutuku kula huku. Kwenda kabisa. Na usikuje huku tena usiku. Watoto vichwa gumu. Mtu anakuja kukaa chini tu. Ona mtoto hata hakuna kitu anaweza fanya hapa. Umalize hizo kazi zote. Ai! Mtoto kichwa gumu. Imagine hata hajapatia kuku maji na chakula. Ai! Ai! Kazi ya Lena ni kukula tu. Sasa mtoto alinitoka wapi? Sasa kuku hata hakuna maji zimekunywa mchana mzima. Kazi yake ni kukula tu. We.
Elizah. Elizah. Elizah.
Yes, ma'am.
Haya, kwani ni nini mtoto wangu inakusumbua?
Pole ma'am.
Kuna shida yoyote?
Ma'am, hebu nikuulize. Mbona Mama Lena anakuanga hivyo?
Amekuwa aje?
Kwani kwenda kutembelea Lena ni vibaya?
Hakuna ubaya wowote.
Leo nilikuwa nimeenda, wakati nilikwambia nimeenda kuangalia Lena kwa nini hakukuja church leo. Nikaenda huko, tukiongea tu hapo na Lena, nikimjulia hali, mamake akakuja. Imagine, ma'am, Mama Lena akiniambia ni mimi naharibu Lena.
Na nini?
Amenikelelesha na akanifukuza.
Si mnaendanga church pamoja?
Mimi nimesikia uchungu, ma'am.
Pole sana mwanangu. Usijali. Ama alikuwa na stress zake. Unajua mtu akiwa na stress zake anaweza ongea kitu chochote na afanye kitu chochote.
Mama, hata kama ni stress, si hata wewe unakuanga na stress na uanga unigombanishi.
Unajua watu hawafananangi. Kuna mtu atashikwa na stress act kivingine na mwingine ata act naye kivingine. Na ndio naonanga mimi hata nikiwa na stress hautazijua. Na tena ukijuana na Mungu unajua uwezi ukaact kama mtu mwenye ajuani na Mungu.
Mama, hata kama unaniambia hivyo, unajua nimenote Mama Lena anatreatingi Linet vizuri, hampatiangi hata kazi, lakini Lena kwa shamba ni yeye kufua kila kitu. Mimi nilikuwa nafikiria mama, kama utaweza uende uongeleshe Mama Lena, at least awe anapatia Lena chance ya kukuja church.
Nitajaribu mwanangu, nitaongea na yeye nione kama atanisikia. Lakini ni mgumu, Lakini nitaona kama atanisikia.
Sawa, asante ma'am.
Nitaongea naye. Wewe usijipatie stress. Changamka. Mungu yuko. Tena mambo za huko, hiyo iliishia huko. Hapa tuko kwetu.
Sawa.
Furahia.
Asante ma'am. Wacha niangalie kama mtu wa maziwa alileta maziwa.
Asante sana mwanangu. Haya, mwangalie ndio tuendelee. Haya. Lakini sasa huyu Mama Lenah yenyewe hata kama hajamzaa Lena, kwa nini amgombanishe hivyo yote? Ndio hajamzaa, lakini kwa nini akae anamtesa? Anamtesa sana. Na kwa nini asiwalinganishe wawili, huyo mwenye wake na huyu mwingine?
Ma'am.
Yes.
Ma'am.
Yeah.
Mtu wa maziwa bado hajafika.
Hajakuja? Ai, hatutamngojea tena. Hebu tufunge, hatutanunua kesho.
Sawa. Sawa basi.
Tufunge.
Majonzi na huzuni kila siku mama, maswali mengi sana moyoni mwangu, vile najaribu nikupendeze mama, lakini hayo yote kweli ni bure.
Elena sistangu. Sasa poa, nimekuja.
Sasa Laina, umekuja? Karibu.
Na mbona una huzuni? Ni nini? Nini? Kwani wewe ni mgonjwa? Ni nini?
Linus, nikuulize, kwa nini mam huwa ananiongelesha hivyo?
Kwa nini?
Si unajua napenda kwenda church.
Of course, yes. Kwanza wewe unapenda church sana.
But leo sikuenda na tulikuwa tunafanya practice.
Kwa nini?
Elizah alikuja kunitembelea kunijulia hali kwa nini sikuenda.
Elizah alikuwa huku.
Lakini mam amemuongelesha vibaya na hiyo jambo halikunifurahisha.
Ngoja. Madam ameongelesha Elizah vibaya. Akiwa huku. Hapana, hapo nini madhe? Hapana. Nipeleke kwake, nipeleke kwapi? Kwapi madhe? Madhe. Madhe. Acha kwapi? Madhe. Madhe. Hakuna. Hakuna. Hata wewe madhe hakuna. Hakuna cha hivyo. Kwani hakuna, hakuna. Ah! Ah!
Wewe, unajua umefurahia sana.
Lakini by the way Lena, mi niko na furaha na pia niko na huzuni.
Kwa nini Mike?
Unajua wakati wangu umefika wa kuondoka huku.
Mike, usiniambie unaenda.
Naenda. Nafaa by kesho niwe niko Nairobi.
Lakini unajua kwa nini Mike?
Hmm?
Tunafaa kushukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi yetu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Unajua venye tumekuwa tukiomba ndio upate job.
Tumeombea hilo jambo sana sana sana.
Aki Mungu ni mzuri, amejibu maombi yetu.
Amejibu, ni kweli. Sasa inafaa by kesho niwe ninaenda niwe niko Nairobi.
By the way, kuna rafiki yangu ako huko Nairobi anaitwa Pastor Mercy.
Pastor Mercy.
Sinaweza kuconnect na yeye ili ukienda huko wewe unaenda church yenye huwa nashiriki.
By the way, hilo ni jambo mzuri sana. Kwa sababu hata nikitoka huku ushago nikifika Nairobi sijui mahali nitaenda kanisa. Kwa sababu
Sinaweza kupea namba yake.
hiyo ni jambo mzuri sana.
Sawa, wacha nikupee namba yake.
Nipea hiyo namba yake itanisaidia sana. By the way, niambie Lena huwa nampenda, atanibeba namna gani? Na tena nikimwacha huko ushago bila kumwambia hivyo apate mtu mwingine.
Mike, hata nimeona niliacha simu yangu nyumbani.
Ulisahau na simu? Ni sawa?
Sawa. Sawa Mike.
Usisahau.
Nataka niende ndio nisikute mam kama amekasirika juu ya kuchelewa church, ndio next time asininyime permission ya kukuja church.
Ni kweli.
Sawa, bye.
Sawa bye. Tutaongea, si ndio?
Sawa.
Hey, Mike. Hey, Mike.
Ni aje?
Niaje Raina?
Msiogope. Lena ni nini? Acha kuogopa hii mambo. Hii mambo ni ya kawaida tu.
Awe na wewe Linus, ni vile Mike ameniambia amepata job Nairobi.
Oh, lakini Mike nilikwambia, eh? Nilikwambia mbuzi lazima kwetu tukule.
Ai, Linus.
Unajua mbuzi lazima. Otherwise.
Hapa
Okay, naona ndio umetoka church.
ndio tumetoka church na tena si unajua Raina, mimi nimeokoka na Rena pia ameokoka.
Yes. Yes. Hiyo ni kweli.
Ukweli.
So hatuwezi taka kufanya jambo ambalo litaibisha Mungu na tena tuibisha hatuwezi taka.
Wazazi. Ni kweli. Yes, hapo ni sawa hivyo mkisema hivyo, sisi tusiaibishe wazazi na tusiaibishe Mungu, si ndio?
Ukweli.
Lakini Kabuzi, najua hivi karibuni mimi najua hapo
Tutaongea.
sawa nyinyi.
Wewe na wewe Linus. Ai.
Hiyo ndio mambo ya kawaida. Sawa, nyinyi wacha niwache, wacha niendelee niende shughuli zingine.
Bye Linus.
Sawa, sawa kabisa.
Sawa Raina, eh? Tutaongea.
Bye Linus.
Wazi wazi.
Sasa tuwe tukiombeana sana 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 sana.
Mi Kenya tu naweza kuomba Mike ni ukienda Nairobi usisahau Mungu na usikose kwenda church.
Ni kweli. Na mimi kama kuna jambo siwezi sahau na Mungu.
Ukweli.
Kwenye amenitoa siwezi sahau na yeye, juu natarajia pia atanipeleka mbali.
Sawa. Siwache tu mi niende home ndio nisikute mam kama amekasirika aninyime permission ya kwenda church next time.
Sawa, we harakisha juu siwezi taka madhe ufike nyumbani alete mambo mingi akukasirishe na umetoka church kama umefurahia. Si ndio?
Ukweli. Sawa.
Sawa.
Haya.
Okay, bye.
Bye Mike.
Bye.
Tutaongea.
Tutaongea Lena.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Jesus.
Bye. Pole Mike. Pole, pole, pole.
Sawa.
Pole. Utaweza kwenda nyumbani?
Naweza kwenda. Sasa we fanya hivi, we harakisha uende home ndio usiende kukerereshwa na madhe.
Pole.
Si ndio?
Sawa.
Mimi nitafika home tu poa.
Sawa, bye.
Bye. Alafu nikuulize kitu Sister Lena. Utakuja kunizidikisha kesho?
Kesho nitajaribu, lakini nitaomba mom permission, ndio lazima nikuje nikuzindikishe.
Ha, wow. Kama utakuja hata nasikia nimepona.
Wow.